Mwenza wa Rais Juma Duni Haji anayeungwa mkono na umoja wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kimesisitiza rushwa itatokomezwa nchini endapo wananchi watakuwa na vipato vitakavyokidhi mahitaji yao ya msingi. Tujiunge na mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka Dodoma.
Akiendesha mikutano ya kampeni katika mkoa wa Dodoma, mgombea huyo mwenza wa urais kupitia Chadema amesisitiza kuwa vipato duni vimekuwa vikiwasababishia baadhi ya watu kujiingiza katika vitendo vya rushwa kwa namna moja ama nyingine, na njia pekee ya kuondokana na hali hiyo ni kumchagua Bwana Edward Lowassa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kuwachagua wabunge na madiwani wa vyama vinavyounda UKAWA ili waweze kuleta mabadiliko ya kimfumo.
Sisi tunaamini rushwa itaondoka nchi hii kama kila anayefanya kazi anapata malipo stahiki na anaweza kuishi vizuri, aweze kulipia nyumba, watoto wake waende shule.
Aidha, Bwana Haji maarufu kama Babdun alichukua saua kufafanua ni nini hasa maana ya mabadiliko yanayokusudiwa kuletwa na Chadema pamoja na washirika wake ambao ni CUF, NCCR Mageuzi na NLD.
Nataka mabadiliko, na mabadiliko maana yake ni fikra mpya, mawazo mapya na matumaini mapya.
Kabla ya kupanda jukwaani kwa mgombea mwenza huyo wa Chadema, viongozi mbalimbali wa vyama vinavyounda UKAWA wakawaeleza wananchi ni kwa nini wanawania madaraka ya kuongoza nchi katika mfumo wa vyama vingi uliodumu kwa miaka karibu ya 20 sasa.
Kwamba wajawazito ni watoto wetu mtatibiwa bure na wazee watatibiwa bure, lakini ilani yao haitekelezeki, wameshindwa.
Waliokwepa kodi bilioni 800, wafanyakazi hewa katika serikalini hapa milioni 141.
Hakikisha kwamba unaitumia kura yako vizuri ili kwenda kuhakikisha vijana tuliokosa elimu wale ndugu zetu wanakuja kupata elimu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.